Yes, karibu tena Zedee Media, si pekee ambao unapata habari za kiburudani na stori zote zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Kama bado hujajiunga na sisi, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification. Lakini pia maoni yako ni muhimu sana. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kushare na kulike, utakuwa umetisha ile kina manoma. Na bwana, moja kati ya story ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mrembo Paula. Huyu ni mtoto wa Kajala pamoja na P-Funk Majani, producer mkubwa wa kipindi chote. Sasa moja kati ya story ambayo imeweza kutrend, nikasema nikuletee story hii, ni baada ya Paula kushindwa kuvumilia. Ameshindwa kuvumilia yale ambayo yanazidi kutrend katika mitandao ya kijamii, akizungumziwa yeye pamoja na mama yake mzazi, kwamba mama yake mzazi amekuwa akimdekeza, lakini pia amekuwa akifanya vitu ambavyo havipendezi katika jamii na vitu kama hizo. Tunafahamu kwamba Paula ameanza kuwa maarufu kwa kipindi cha muda mrefu sana. Naweza kusema kwamba akiwa na umri mdogo sana. Mpaka sasa amekuwa ni maarufu na kupata wafuasi wengi sana ambao wanamfuatilia katika mitandao ya kijamii, hasa kwenye page yake ya Instagram akitumia The Real Paula Kajala. Sasa baada ya kuona yale ambayo watu wengi wanayozungumza katika mitandao ya kijamii, hakuweza kukaa kimya, kwa maana kwamba ameshindwa kuvumilia. Ameamua sasa aongee yale ambayo yanamuumiza moyo, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba Paula amekuwa na mahusiano tofauti tofauti akiwa na umri mdogo sana. Tunafahamu kwamba alikuwa na mahusiano na mzee mzima Rayvanny Vanny Boy, na baada hapo aliweza kuachana, na tunafahamu pia kulikuwepo na bifu kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize, ikisemekana kwamba Harmonize alimhitaji kimapenzi mrembo Paula mtoto wa Kajala, wakati kipindi hicho akiwa na mahusiano na mama yake mzazi ambaye ni Paula, mama yake mzazi ambaye ni Kajala. Hiyo ni story ambayo tutaizungumzia kwenye video inayofuata, kwa sababu ni story ambayo pia wameweza kuizungumzia katika reality show yao ambayo waliweza kuiachia juzi kati, episode ya kwanza, ambapo episode ya pili wanaiachia siku ya leo, na ni kitu ambacho watu wengi pia wanakisubiria kwa muda mrefu sana tena sana. Paula aliweza kuposti jumbe tofauti katika peji yake Instagram pale kwenye Insta story, na niliamua kuchukua jumbe hizo kukuwekea hapo ili uweze kuona kile ambacho aliweza kukizungumza, akisema kwamba anaomba sana watu wamwache na maisha yake, kwa sababu amekuwa akimfuatilia sana kwa kipindi cha muda mrefu na hajui kwamba ni kwa nini watu wanazungumza vitu vyake vingi wakati watu hawa wana mambo mengi ambayo inabidi wayafanye kwa ajili ya maisha yao, lakini mara nyingi wamekuwa akimzungumzia yeye Paula na kushindwa kuelewa kabisa kwamba kuna tatizo gani, mbona watu wengi wanamuandama sana katika mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Paula hata kuja kuolewa ataishi kama mama yake mzazi jinsi ambavyo alivyo, kwa sababu hakuwahi kuolewa na vitu kama hizo. Kwa hivyo wengi wanasema kwamba Paula anafuata nyayo za mama yake mzazi. Kitu ambacho alikisema Paula ni kwamba hata kama akifuata nyayo za mama yake mzazi, yule ni mama yake mzazi na yeye ndiye ambaye anajua maisha ambayo wao wanaishi, hamna mtu mwingine ambaye anayeweza kuyajua na vitu kama hizo. Kwa hivyo alichokisema Paula ni kwamba hahitaji kabisa mtu yoyote aendelee kumfuatilia katika maisha yake. Anachoomba kila mmoja aweze kufanya mambo yake. Na kitu kingine ambacho alikisema ni kwamba inabidi wale watu ambao wanasema kwamba mama yake hamlei vizuri, basi wao waendelee kulea watoto wao vizuri, wakue jinsi ambavyo wao wanataka, kwa sababu yeye kuna maisha ambayo yeye amejichagulia, lakini pia haoni kwamba kuna tatizo, labda tu kwa sababu yeye ameweza kuweka mahusiano yake wazi. Lakini pia kuna watoto ambao wana umri kama wa kwake ambao wamekuwa na mahusiano mengi labda hata kuzidi yeye, lakini anasema kwamba kwake yeye kuwa na mahusiano na Rayvanny na kuachana naye na kuwa na mahusiano na mzee mzima Marioo ni kitu ambacho watu wengi wanakizungumzia na kusema kwamba hajatulia na vitu kama hizo, wakati kuna watu wengi ambao hawafahamiki, yani sio maarufu, wameweza kuwa na mahusiano na watu wengi zaidi, huenda hata kumzidi yeye, yani watu ambao wana umri wake miaka 22, 21 na vitu kama hizo, kwamba wana mahusiano mengi zaidi, huenda hata kumshinda yeye, kwa sababu tunafahamu kwamba yeye amekuwa na mzee mzima Rayvanny, kwa watu ambao ni maarufu Rayvanny pamoja na Marioo ambaye kwa sasa ndio yuko naye katika mahusiano kimapenzi na vitu kama hizo. Hiyo ni story ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, na hayo ni maneno ya mrembo Paula mtoto wa Kajala, babake akiwa ni P-Funk Majani. Ameweza kuzungumza hayo kwa kile ambacho imekuwa kikimuumiza sana moyo wake, akisemwa vibaya katika mitandao ya kijamii, lakini pia lawama nyingi zikimwendea mama yake mzazi ambaye ni Kajala Masanja. Bwana, katika hilo na maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Basi dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakometisha ile kinoma noma. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi na asante sana kwa kuifuatilia Zedee Media.